Zaidi ya timu 30 zimejisajili kwa msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024 kwenye ligi ya FKF tawi la Bungoma. Kwenye kikao kilichowaleta pamoja viongozi wa timu zote mjini Webuye, katibu mkuu wa shirikisho la tawi hilo Caleb Amwayi amewataka viongozi kutilia maanani sheria za shirikisho la FKF ili kuzuia kugushi stakabadhi za wachezaji, jambo lililopelekea baadhi ya timu kupokonywa alama msimu jana.
Sheria kubwa sana ni ile ya forgery. Wachezaji unapata wale wachezaji hawajasajiliwa ndio wanakuwa fielded. Kwa hivyo tumejaribu, tumekutana na Leagues and Competition Committee, tumekutana na Prinda. So tukitengeneza cards kuna features tutaweka zile zitakuwa zitatusaidia kugundua kama kuna mchezaji ambaye hajasajiliwa na anacheza. Na vile vile tumesema ya kwamba timu yote ambayo itapatikana imeforge mchezaji watakuwa disqualified kutoka kwa ligi.
Amwayi ameongeza kuwa msimu huu ligi ya akina dada itazihusisha zaidi vikosi vya shule za upili ili kurahisisha uboreshaji na ukuzaji wa talanta baina ya wanasoka hao wa kike, ikizingatiwa kuwa timu hizo zimekuwa zikishiriki michuano tofauti za ubingwa.
Sana sana tuna target shule. Shule tukiangalia huko mbele mambo ya Chapa Dimba na mambo ya inter schools. So tunataka tuwasaidie kudevelop, tunataka kuwasaidia kuweka hizo timu zao pamoja. So ndio sababu tumeanzisha league. Vile vile tutaanzia hata league ya wana youth ina target pia inter schools. So kuna youth committee pia wanakutana ili kufanya nini, ili kuweza pia kuunda hiyo league ya wana youth.
Wakati ligi hiyo itakapokuwa ikiendelea, wakufunzi wengi watapata fursa ya kupokea mafunzo ya daraja la chao ukipenda CAF C ili pia wao waongeze makali ya kuwanoa wanasoka nyanjani. Kauli hii ikiungwa mkono na meneja wa timu Edwin Khwatenge aliyesema kuwa soka mashinani inasaidia vijana kutojihusisha na visa vya utovu wa maadili katika jamii na kuendeleza talanta zao.
Kwa rahisi juu shida kubwa yenye tumekuwa na changamoto ni ufadhili. Sasa inabidi tu sisi wenyewe ndio tunajituma kama wafadhili, tunasaidia timu kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini kwa yote sasa yenye naomba tu kama county government inaweza ingilia kati, at least jaribu kusaidia vijana mashinani. Sisi tunaona vijana wakikaa bure, yeye inaleta kuna changamoto, inaweza jiingiza kwa vitu yenye si mzuri.